Hivi karibuni kumekuwa na stori ambazo zimekuwa zikiendelea kati ya Upendo Peneza ambaye pia alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara baada ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale Chadema. Kwa hiyo wao wakasema kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa Upendo yeye aliweza kutoka kwenye chama hicho na baada ya hapo akajiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kuweza kuendelea kufanya harakati zake ambazo amependa yeye, siasa zikiwa zinachukua ukubwa kwa upande wake, na akawa amezungumzia kuhusiana na mengi ambayo yalikuwa ametokea pale Chadema, lakini yeye akawa ameona ni vyema akaamua kuondoka Chadema akatengeneza maisha mengine nje ya Chadema kuliko kuendelea kukaa Chadema, maana amesema walikuwa hawampatii nafasi kwa kile ambacho anadai yeye. Alikuwa anajipendekeza kila sehemu, lakini bado alikuwa hawezi kumjali wala kumpatia nafasi ya yeye kama mwanachama ili aweze kuonyesha yale makubwa na mapenzi ya chama chake kwenye shughuli ambazo zimekuwa zikifanyika za kichama. Sasa mara baada ya kuweza kufanya mahojiano na kipindi cha pale Clouds FM, yeye ameweza kufunguka haya. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Upendo Peneza kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Asema, nakumbuka niliongea na viongozi wa Chadema mara kadhaa, lakini hawawezi kuwa wamehisi kwamba nilikuwa nataka kuhama, lakini nakumbuka nilimwambia katibu mkuu wa Chadema John Mnyika akiwa na naibu wake, niliwaambia kwa sasa hivi ninavyoelekea mimi moyo umeshatoa. Moyo wangu nishautoa kwenye mambo ya Chadema, nilibakiza akili na nguvu kwa sababu mambo yanaelekea nitakufa na vitu vyote ambavyo nilivyo navyo, na sioni kama nitaendelea ama moyo wangu utaendelea kubaki Chadema. Kwa hiyo hayo ni maneno mazito ambayo alikuwa ameyazungumza Upendo Peneza mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi kwa baadhi ya viongozi kumfanyia yale mambo ambayo alikuwa hatamani kabisa kuweza kufanyiwa. Lakini kuna waulimwengu bwana ambao waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Anasema kwa hiyo umeenda CCM kwenye uzima wa milele au sio? Mtu mwingine anasema akakwambia kifo, ina maana ataishi milele huyu kenge, ana mambo ya ajabu sana. Mwingine anasema Chadema imekuwa kama daraja vile, watu wanapita pale wanakuwa maarufu alafu anaenda zao CCM kupiga hela, yaani kama chenye soka Chadema ni kama Mtibwa ya zamani ile. Ningesema uzuri mimi sijawahi kuwa mwanasiasa na pia siamini mtu yeyote anayezungumza kuhusiana na mambo ya siasa kwa sababu amekuwa ni waongo waongo. Mwingine anasema uongo wako ni aibu kubwa sana, kama unahojiwa kipindi kizima unahoji unaishia kuwazungumzia Chadema, basi hautofika mbali kwa sababu kitu Chadema kimekuwa ni haja yako kubwa ya kuweza kuzungumzia kwa upande mwingine. Mwingine akasema muda mwingine ukitaka kuheshimika ni bora ungekaa kimya tu kuliko kuendelea kuwazungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwingine akasema kwamba Chadema ni chuo cha siasa, mnajengwa, mnaivishwa na mapema na mnapewa nafasi na majina, ila kwa sababu watu wengi ni walafi na wanafiki hamwezi kujishika. Since mmeshapata sehemu ya kukaa na mnasahau, mnakuja juu ya vichwa vya watu walio wanoa, mnajiona mshafanya mambo mazuri, ila uzuri Chadema ni maana halisi ya kalma. Tumeona mkilipwa kadi ya mlio yafanya, tegemea anguko kubwa kwa upande wako. Mwingine akasema haya, huko CCM utaishi milele kwa sababu anayetoa uzima wa kifo yupo CCM, sio wewe. Mwingine akasema kwani moyo haukuchoka wakati ukiwa mbunge kupitia Chadema? Moyo umekuja kuchoka baada ya ubunge kuisha na ukaona ndani ya Chadema hakuna nafasi wala fursa mpya, nao unasaka ugali wako kivingine. Okay, basi hatukatai, lakini kwa nini utukane wale waliokusaidia mpaka ukawa mbunge kupitia chama hicho? Mwingine anasema Chadema wanaua. Wewe si ulikuwa mbunge wewe wai ufe mbunge na unakula kodi ya Watanzania ambao hohehahe na hawafai chochote. Mwingine anasema kwani kwa sasa upo upande gani? Chadema ndio inakufaa wewe. Mwingine anasema chama changu cha CCM, hawa watu wanaohamahama vyama kwa maslahi yao tusiwaamini na kuwapa madaraka, tusimame na watu ambao wanakitanguliza chama kuliko mambo mengine. Sema huna lolote, ni njaa tu inakusumbua. Chadema haishtuki kuondoka kwako, maana wewe umekuwa ni mtu ambaye una tamaa.
Mwingine wa mwisho akasema, nimemsikiliza Pendeza ila sijamuelewa hata kidogo. Mimi sio mwanasiasa ila hawa wanasiasa wanajiona wako bright sana, kuongea vitu vingi lakini karibia zote ni hoja dhaifu. Wangeondoka Chadema kipindi chama kimempokea Lowassa, labda kidogo angekuwa na hoja, kwa sababu Chadema ilikuwa waamini wa Tanzania kuwa Lowassa ni fisadi. Sasa unaanzaje kumsafisha tena? Ila kipindi chote hicho Pendeza aliona wako kwenye njia sahihi. Nimemalizia kusema hivi, Peneza amewahi kuwa mbunge, posho ilikuwa tamu, saizi haoni uwezekano wa yeye kurudi tena bungeni. Kama anaamua kukimbia kwa refa mapema, ili kama akikosoa ubunge basi hata huku wa wilaya au uteuzi wote unaweza kutokea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tulikuwa ameyazungumza baadhi ya watu mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.